Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 12:30 jioni katika uwanja wa Kassim Majaliwa uliopo mkoani Lindi. Basi ni mchezo ambao utakwenda kumkutanisha Namungo Football Club majira ya saa 12:30 dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Young Africans, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha head to head katika michezo ambayo Yanga na Namungo wamekutana michezo 11 ya mwisho, basi Yanga Sports Club ameshinda mechi sita, Namungo akitoa sare michezo mitano na Yanga, huku kwa upande mwingine Namungo haijawahi kumfunga Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mechi ambayo itakwenda kukutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Kwa upande wa Yanga Sports Club kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda mechi nane pasipo kutoa sare mchezo wote, lakini Yanga wamepoteza michezo miwili wakifunga mabao 14 na kuruhusu mabao manne wakiwa na alama 24 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na Namungo ambaye ipo katika nafasi ya 13 wakiwa wamecheza mechi 11, wameshinda michezo mitatu pekee pasipo kutoa sare mchezo wote, lakini wamepoteza michezo nane wakifunga mabao matano na kuruhusu mabao 13 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona siku ya leo kutakuwa na vita kali kati ya kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Namungo Juma Ramadhani Mgunda sambamba na kocha mpya wa Yanga Sports Club Sead Ramovic, ambapo utakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, wewe kama ni mdau Mtanzania, mshabiki wote katika engo tofauti ile, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe katika mchezo huu, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi? Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Sead Ramovic ameweza kuweka hadharani jeshi lake ambalo litakwenda kuikabili klabu ya Namungo siku ya leo, ambapo kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Abu Twalib Mshery, beki namba 2 ni Yao Toula Kwasi, huku full beki namba 3 Nixon Clement Kibabage. Dola center beki namba 4 ni mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, huku center beki namba 5 ni Dickson Job the Shark BBD Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Duke Abuya, huku inga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ni Clement Mzize Rashidu. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Pacome Zouzoua, huku eneo la winga namba 11 akienda kuanza Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club dhidi ya Namungo Football Club. Na ikumbuka Yanga siku ya leo wanatarajia kuwakosa wachezaji wanne, yani golikipa Djigui Diarra, mchezaji Khalid Aucho, Shadrack Isaka Boka na mchezaji anaofahamika kwa